Mwaka mmoja uliopita, walikuwa ni watu wachache zaidi walikuwa wakihudhuria mikutano ya maendeleo kijijini kwao. Miongoni mwa sababu zilizochochea mahudhurio hafifu ni mitazamo tofauti na kukosekana kwa hamasa kwa wananchi.
Kwanza kabisa, katika kijiji chetu cha Msaraza kulikuwa na mgogoro mkubwa wa mahusiano mabaya baina ya viongozi na wananchi, uliopelekea wananchi kususia mikutano, kususia shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Tulipopata ukweli kwa changamoto hiyo ipo na ikihusisha lugha ambazo sio nzuri kwa viongozi wanazowatolea wananchi, tulirudi sasa kama kamati ya wanajamii katika serikali kuu ya kijiji, ambapo tuliomba mwenyekiti wa kijiji atuitishie wajumbe wake wa halmashauri ya kijiji ili tukae nao pamoja kupeleka changamoto ile.
Safari ya kuboresha uhusiano na kuongeza ushiriki ilianza baada ya waraghbishi kutoa elimu nyumba kwa nyumba kuhusu umuhimu wa mikutano.
Najivunia kutoa elimu kwa wanajamii na viongozi pia wa kijiji, ikiwemo kutatua mgogoro ya wananchi na viongozi. Kulikuwa na changamoto hiyo kweli, kama mimi mrakibishi nilipita kila kitongoji kutoa elimu kwa wananchi, na baadaye nikapata changamoto. Ile changamoto nikaona nisibaki nayo mimi kama mimi, nikapeleka kwa kiongozi. Kiongozi kweli akasema kweli niliteleza, na mimi pia ni mwanadamu, lakini nakili kwenu na nakili kwako pia, na isitoshe msamaha huu naomba ukaniombee kwa wananchi. Nikavaa ule utu wake, nikaenda kwa wananchi nikamwambia msamaha.
Kwa mujibu wa Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, mkutano wa wakazi wote wa kijiji unatakiwa kuitishwa angalau mara moja kila baada ya miezi mitatu na mara 4 kwa mwaka. Mikutano inasaidia wananchi kutambua changamoto walizonazo na kuzitatua kwa kutumia rasilimali walizonazo, lakini pia kuwa na taarifa sahihi na za wakati zinazohusu maendeleo ya jamii yao. Sasa mambo yanabadilika. Zaidi ya watu 400 wanahudhuria mikutano ya maendeleo ya kijiji cha Mwera, ikiwa ni mara 25 zaidi kutoka watu 16 waliokuwa wanafika hapo awali.
Ushiriki wa wananchi wa Mwera katika vikao umeongezeka kutoka watu 16 mpaka watu 400.
Mikutano ya maendeleo ya kijamii ni kwa mujibu wa sheria. Ni wajibu wa kila mwanajamii mwenye umri wa kuanzia miaka 18 kushiriki kikamilifu kuleta maendeleo, ambapo serikali na wananchi wanapaswa kushirikiana kupitia mikutano.
Ushiriki wa wananchi sio lazima michango, kwa sababu kwenye mikutano mikuu ya vijiji watu wanajadiliana masuala mengi, yapo masuala ya afya, yapo masuala ya ulinzi na usalama na shughuli nyingine za kimaendeleo. Hii michango kwenye mikutano huibuliwa na wananchi wenyewe wanapokuwa kwenye mkutano. Pale ambapo wameibua shughuli ya maendeleo na uwezo wa kijiji chao kifedha unakuwa haupo. Kwa hiyo wale waliopo kwenye mkutano ndio hupendekeza tuweke mchango huu, tukajitolee nguvu kazi hii, wanaamua wao wenyewe. Kwa hiyo wale waliokuwepo nyumbani wanaweza kuwa wanaendelea kulalamika. Ili tusifikie huko kwa wao kwenye kulalamika, wafike kwenye mikutano, tupange pamoja, tufanye maamuzi pamoja. Inawezekana wao waliopo nyumbani wanayo mawazo mazuri ambayo sisi hatujayapata, wafike kwenye mikutano tupate mawazo yao ili tuweze kuijenga Pangani na kata yangu ya Bushiri ikiwemo.
Nukta TV.